Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa lenye utajiri mkubwa wa maliasili na uwezo mkubwa, limekuwa likikabiliwa na mzunguko wa migogoro kwa muda mrefu. Miongo kadhaa ya vita na ukosefu wa utulivu imeacha alama kwenye nchi, ikizuia maendeleo yake na kuwatupa watu wake katika hali ya mgogoro wa kudumu. Jumuiya ya kimataifa, ikiongozwa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, imefanya juhudi za pamoja kuleta amani na utulivu. Hata hivyo, njia ya amani imekuwa ngumu, imejaa changamoto na vikwazo. Video hii inaingia ndani kabisa ya mgogoro wa DRC, ikichunguza mizizi yake ya kihistoria, mwingiliano tata wa mambo yanayoendeleza mgogoro huo, na juhudi mbalimbali za UN na AU kukuza amani ya kudumu. Tutachunguza mafanikio na mapungufu ya uingiliaji kati huu wa kimataifa, tukitoa mwanga juu ya sababu za mgogoro huu kuendelea. Mwishowe, tutachambua suluhisho zinazowezekana, tukisisitiza hitaji la mbinu kamili inayoshughulikia sababu kuu za mgogoro huo. Hadithi ya DRC ni hadithi ya ustahimilivu mbele ya shida, ushuhuda wa uwezo wa roho ya mwanadamu kuvumilia hata katika nyakati ngumu zaidi. Ni hadithi inayohitaji usikivu wetu, kwani hatima ya watu wa Kongo imeunganishwa bila kutenganishwa na ubinadamu wetu wa pamoja. Ili kuelewa mgogoro wa sasa nchini DRC, ni lazima turudi nyuma, tukifuatilia nyuzi za kihistoria zilizosokota utando huu mgumu wa migogoro. Mbegu za mzozo zilipandwa wakati wa ukoloni, wakati Kongo, iliyokuwa chini ya utawala wa Ubelgiji, ilikabiliwa na unyonyaji mkubwa. Mfumo wa kazi ya kulazimishwa, uporaji wa maliasili kwa utaratibu, na ukandamizaji wa makusudi wa utambulisho wa Kongo uliacha makovu makubwa kwenye nafsi ya taifa. Kipindi cha baada ya ukoloni hakikuleta ahueni kubwa. Waziri mkuu wa kwanza wa DRC, Patrice Lumumba, kiongozi mwenye mvuto ambaye alithubutu kuona Kongo huru kweli, aliuawa katika njama iliyopangwa na mataifa ya magharibi yaliyotishwa na maono yake. Kifo chake kilileta wimbi la ukosefu wa utulivu na kusababisha kuongezeka kwa Mobutu Sese Seko, dikteta aliyetawala nchi kwa mkono wa chuma kwa zaidi ya miongo mitatu. Utawala wa Mobutu uligubikwa na rushwa iliyoenea, ukiukwaji wa haki za binadamu na ubomoaji wa utaratibu wa taasisi za serikali. Kuanguka kwake mwaka 1997, badala ya kuanzisha enzi ya amani, kulizua sura mpya katika historia ya kusikitisha ya DRC. Nchi ikawa uwanja wa vita kwa mtandao tata wa makundi ya waasi, kila moja likipigania madaraka na udhibiti wa utajiri mkubwa wa madini wa taifa hilo. Katika kukabiliana na mgogoro huu unaozidi kuongezeka, jumuiya ya kimataifa ikiongozwa na Umoja wa Mataifa ililazimika kuchukua hatua. Mnamo mwaka 1999, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kutumwa kwa kikosi cha kulinda amani nchini DRC, kinachojulikana kama MONUSCO, misheni ya Umoja wa Mataifa ya utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamlaka ya MONUSCO yalikuwa wazi: kulinda raia, kuwezesha utoaji wa misaada ya kibinadamu na kuunga mkono serikali ya Kongo katika juhudi zake za kurejesha amani na utulivu. Kwa miaka mingi, MONUSCO imekuwa na jukumu muhimu katika kupunguza athari za kibinadamu za mgogoro huo. Uwepo wake umetoa hali ya usalama katika maeneo yenye machafuko, kuzuia mauaji ya halaiki na kuwezesha utoaji wa misaada ya kuokoa maisha kwa mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao. Hata hivyo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa pia umekabiliwa na ukosoaji, ukishutumiwa kuwa mwepesi kuchukua hatua dhidi ya vitisho dhidi ya raia na kushindwa kuyapokonya silaha makundi ya waasi kwa ufanisi. Licha ya mapungufu yake, MONUSCO inasalia kuwa mhusika muhimu nchini DRC, ikiwakilisha dhamira ya jumuiya ya kimataifa ya kukomesha mzunguko wa ukatili. Umoja wa Mataifa pia umeweka vikwazo vya silaha dhidi ya DRC kwa lengo la kukomesha mtiririko wa silaha zinazochochea mgogoro huo. Hata hivyo, ufanisi wa vikwazo hivyo umezuiliwa na mipaka isiyo salama na biashara haramu ya silaha inayoendelea. Kwa kutambua kwamba mgogoro wa DRC si suala la kitaifa tu bali ni la kikanda, Umoja wa Afrika pia umechukua jukumu kubwa katika kutafuta suluhu ya amani. AU, chombo cha bara kinachowakilisha mataifa 55 ya Afrika, kimeweka utatuzi wa migogoro na ulinzi wa amani kuwa kitovu cha mamlaka yake. Juhudi za AU nchini DRC zimejikita katika kukuza mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na makundi ya waasi, kuwezesha mazungumzo ya amani na kutuma vikosi vyake vya kulinda amani kuunga mkono ujumbe wa Umoja wa Mataifa. AU pia imefanya kazi kwa karibu na mashirika ya kikanda kama vile Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kuratibu juhudi za kikanda kushughulikia mgogoro huo.
Hata hivyo, juhudi za AU zimezuiliwa na rasilimali chache, changamoto za vifaa, na mara nyingi maslahi yanayokinzana ya nchi wanachama wake. Utegemezi wa AU kwa ufadhili wa nje, hasa kutoka kwa mataifa ya Magharibi, pia umezua wasiwasi kuhusu uhuru wake na uwezo wake wa kuchukua hatua madhubuti. Licha ya changamoto hizi, AU inasalia kuwa mhusika muhimu nchini DRC. Dhamira yake ya kutafuta suluhu la Kiafrika kwa tatizo la Kiafrika haijayumba. Asante kwa kutazama. Mgogoro wa DRC ni changamoto kubwa, lakini je, suluhisho linawezekana? Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Unafikiri Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wameshindwa kabisa au kuna matumaini? Kama unapenda maudhui kama haya, hakikisha unabonyeza kitufe cha like ili kusaidia video hii ifikie watu wengi zaidi. Subscribe kwenye channel yetu kwa maelezo zaidi kuhusu migogoro ya Afrika na siasa za kimataifa. Na usisahau kubonyeza kengele ya notifications ili usikose video zetu mpya.